Ni kata ya Nsalala ambayo ilikuwa na wastani wa alama 177.9. Tuwapigie makofi. Lakini kata iliyofuatia ni kata ya Mshewe ikiwa na wastani wa alama 165.9. Hapa ndugu zangu, nisisitize ni kwamba ni mpangilio unaofuata wastani wa nini? Wa alama, sio mpangilio unaofuata asilimia ya ufaulu. Na huu ndio mpangilio ambao wanaofuata sana Baraza la Mitihani la Tanzania NECTA. Kwa hiyo kata ya pili ilikuwa ni Mshewe. Lakini pia ingekuwa ni jambo zuri zaidi, pamoja na mpangilio huu nitaje pia hata asilimia zao za ufaulu, kwamba wanafunzi walifaulu kwa asilimia ngapi kwenye hizo kata. Kata ya Nsalala ilifaulisha kwa asilimia 95. Lakini sambamba na kata ya Nsalala, nyingine iliyofaulisha kwa asilimia 95 ni kata ya Inyala, ambazo hizi kwa msingi wa asilimia za ufaulu zilikuwa ziko sambamba, hakuna aliyempita mwenzake, ila walikuja kupishana kwenye kigezo cha wastani wa nini? Wa alama. Kwa hiyo kata ya tatu ilikuwa ni Utengule Usongwe ambayo ilifaulisha kwa wastani wa alama 165, lakini wakati huo huo ilikuwa na asilimia 93 za ufaulu, kwa maana wanafunzi asilimia 93 walichaguliwa, walipata alama za kuchagua kwenda sekondari. Nao tuwapigie makofi. Ambayo ndio funga dimba ni kata ya Mjele, na ikiwa imeishikia hii nafasi takriban kwa mwaka mwingine baada ya kufanya hivyo hata kwa mwaka uliotangulia. Kata ya Mjele ikiwa na wastani wa alama 114.8, lakini pia ikiwa imefaulisha kwa kiwango cha asilimia 45. Tushirikiane pia kudhibiti utoro, na hilo linaonekana wazi. Kuna taarifa ambazo zinakusanywa kwa kila wiki, kila mwisho wa wiki, utoro ule ambao unabainika kwa siku 5 za wiki nzima. Inaonekana baadhi ya maeneo ule utoro ni mkubwa mno. Kwa hiyo tushirikiane, na kwa vile tunao viongozi tofauti tofauti kutoka ngazi za shule na ngazi za kata, ngazi za vijiji na ngazi za kata, nitoe rai kwa niaba ya uongozi wa elimu katika halmashauri kwamba tudhibiti huo utoro, na kwa vile tunakusanya zile takwimu, tuwashirikishe viongozi, tuwashirikishe watendaji wa vijiji, wenye viti wa vijiji, watendaji wa kata, tuwashirikishe pia waheshimiwa madiwani, tuko nao hapa wanasikia, ili tuweze kudhibiti utoro na kuondoa tusiwe na utoro. Na kwa taarifa ambayo nimeiwasilisha, nafikiri umesikia ndugu zangu wadau wa elimu kwamba tulikuwa na wanafunzi wapatao 800 ambao hawakufanya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi mwaka 2021. Hii idadi ni kubwa mno. Kwenye mkoa wa Mbeya, halmashauri yetu ilishika nafasi ya kwanza kwa kuwa na watahiniwa wengi ambao hawakutokea siku ya mtihani na hawakufanya mtihani. Kwa hiyo hili ni jukumu letu sote tuweze kudhibiti utoro, wanafunzi wasome, na lengo mwanafunzi anayeandikishwa darasa la kwanza aweze kumaliza darasa la saba na aendelee na elimu ya sekondari. Sasa tukidhibiti utoro, basi inaweza ikawa ni sababu pia ya kutuwezesha kufanya vizuri zaidi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kama nilivyosema, nitaenda kwa uchache au kwa kusummarize, lakini kimsingi ningependa tujue au mgeni rasmi utambue ni kwa nini tunakuwa na mipango mikakati kwa Mbeya kama tulivyo Mbeya kwenye matokeo ya darasa la saba. Kimsingi tumekuwa tukipandisha ufaulu, lakini kupandisha kwetu ufaulu ukilinganisha na halmashauri zingine kwenye mkoa wetu wa Mbeya zinamaanisha zinapandisha kwa kiasi kikubwa, zinafanya kazi kubwa, nguvu kubwa, na ndio maana pamoja na kupandisha kila mwaka sisi bado tunaendelea kuwa wa mwisho katika mkoa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mfano mwaka 2013 asilimia yetu ya ufaulu ilikuwa 35.68, lakini 2014 ikawa 36.91, tukawa tumepandisha kidogo. 2015 tukapandisha ikawa asilimia 50.1. 2016 tukawa na 54.02. 2017 tukawa na 62.0.
2018 tukawa na 68.3, 2019 tukawa na 81.9. Huo ni ufaulu wa darasa la saba PSLE. Lakini mwaka juzi 2020 tukashuka tukawa na asilimia 73.8.
Tumekuwa na mikakati mingi sana ambayo tunaifanya, lakini tusiposimamiana hatufiki mbali. Kwa hiyo swala zima la kusimamiana ni la muhimu sana. Sasa mimi ni shauri kwamba viongozi wa serikali na siasa, ukifika pale shuleni, wewe kweli huwezi kumkagua mwalimu hatua kwa hatua, lakini pata nafasi, ukifika pale ofisini kwa mwalimu mkuu, muulize mawili matatu, alafu kisha chukua nafasi, ingia darasani, watie moyo wale watoto, zungumza nao. Tayari utakuwa umeshatimiza wajibu wako ambao huyo msomi aliyezungumza.
Kwanza niwapongeze sana walimu wote, kuna kitu mnafanya, ndiyo maana angalau tunakutana na watoto wetu wanakwenda sekondari, kuna kitu mnafanya, hongereni sana. Lakini pili, nipongeze mkurugenzi na watendaji wote pamoja na mheshimiwa mwenyekiti wetu na baraza lake la madiwani. Kuna kitu wanafanya, ndio maana tupo hapa, tena kitu kikubwa tu. Lakini sambamba na hilo, tujue kwamba hatuwezi kuacha kujiuliza, kutafakari na kuhangaika kutafuta tiba ya changamoto zinazotukabili. Mazungumzo nitakayozungumza hapa kwa kifupi sana, nitazungumza zaidi kama mwalimu kuliko kama mkuu wa wilaya. Vichache nitazungumza kama mkuu wa wilaya. Cha kwanza niwapongeze wote mliochangia hoja, wote. Lakini nipongeze pia juhudi za halmashauri za kuwa na mpango mkakati wa miaka ile walioiweka. Hizi zote ni juhudi za kujaribu kujipapatua, kujitoa kwenye mtego, si ndio? Ni jambo la msingi sana. Najiuliza tu maswali machache. Kwa mfano, kwanza nimesema haya yote ni muhimu, hata la chakula ni muhimu. Umeelewa vizuri eh? Hata la chakula ni muhimu, lakini huwa najiuliza maswali mengi. Zipo shule zetu za boarding, watoto wanakula hapo hapo asubuhi, mchana, jioni, lakini bado nyingine hazifanyi vizuri. Walimu, mimi nasema tu haya, walimu wenye viti pamoja na watu wa serikali kule na maafisa tarafa wako hapa na watendaji, nasema tu haya ili tupate muda zaidi wa kutafakari sababu. Zipo shule za boarding watoto wanakula chakula na zipo hapa hapa, lakini hawai wa kwanza kitaifa, hawai wa 10, hata kiwilaya. Mnanielewa vizuri eh? Hawafanyi vizuri. Unajaribu haya majibu na haya maelezo unayotoa au hoja unayoijenga inawezekana isiwe suluhisho na wala isiwe na usahihi wa 100%, lakini nataka mtafakari. Nilikuwa namuuliza mwalimu wa afisa elimu wa sekondari, ni masomo gani ambayo watoto wetu wa sekondari wamefanya vizuri zaidi? Akaniambia ni masomo ya sayansi ambayo hayana nini? Walimu. Walimu wachache, lakini watoto wamefaulu sana. Akawa anajenga hoja, nikamwambia inawezekana hoja hiyo isijustify kufaulu kwao. Tunaweza tukasema tuwape walimu wakuu wanaokaa mbali pikipiki. Utatoa pikipiki ngapi? Mbona hata wanaokaa karibu na wana magari yao wenyewe na wanafunzi wafanye vizuri? Sio kama ninaeleweka vizuri eh? Yaani ukitoa hoja, tafuta na vihoja vingine vya kupambana na hoja yako kabla hujaiona kama inaweza kuwa ni suluhu ya jambo lako.
Ni kweli unaweza ukasema tuwafuatilie walimu na tuwasimamie. Hakuna mtu mgumu kumsimamia na kumfuatilia kama mwalimu duniani hapa. Mnanielewa vizuri? Mie si mwalimu. Mie mwalimu ninaweza nikaamua nikakesha siku 3 kuandaa maandalio ya masomo yangu yote mwaka mzima. Ukija kunikagua niko fit kwenye maandalio. Azimio la kazi ninalo, scheme of work. Mnaelewa vizuri eh? Mnanielewa vizuri? Na darasani nikawapa mazoezi kwa tarehe wanafunzi. Ukija mkaguzi unikamati popote, mpaka zana za kufundishia ninaweza nikazitafuta. Kwa nini wanafunzi wanafeli? Mie kama mwalimu, jibu ni rahisi sana, kwa sababu hawana majibu ya mitihani. Nataka tuanzie hapo. Mnanielewa? Hawa watoto walikuja hapa watatu wote wamewagusa walimu. Watoto wote watatu hapa wamewagusa walimu. Hawa ndio wako field. Mtoto mmoja amesema, ukitafsiri ile kauli ya mtoto wa kwanza, mwalimu unatafakari mbali sana. Mtoto yule amesema walimu wamalize mada ili tuweze kujibu maswali kwenye mitihani yetu, kwamba mwanafunzi anafanya mtihani majibu hayajui. Ndio maana tuko hapa. Sasa nani mwenye wajibu wa kwanza wa kuhakikisha mwanafunzi 2 jumlisha 2 anaandika 4? Hapo ndo tunapotakiwa tuanzie. Nilikuwa najaribu kusema hapa kwamba mie kwa mfano nimekaa chini, tumekaa kwenye miti, lakini mwalimu alikuwepo, tulifaulu. Nimeweka vizuri eh? Yako mambo mengi na ya ziada ya kutafakari. Kuna wengine wanasema wazazi na wanafunzi, wazazi sijui serikali za vijiji, serikali za nini, waonyeshe ushirikiano. Ndiyo, inaweza kuwa ni factor, lakini mbona katika shule za boarding watoto wanakwenda kusoma huko kabisa, hawaendi wazazi, hawaendi watendaji wa kata, hawaendi akina nani, na wanafunzi wanafaulu. Sijui kama ninaeleweka eh? Sijui kama ninaeleweka. Haya nayoyasema yanaweza yasiwe suluhu ya ninachokizungumza, lakini nyie si walimu, tujifunze ama tusaidiane kutafakari kwa pamoja, tunakwama wapi? Leo hii ukisimama ukasema tuna tatizo la uhaba wa walimu, hakuna atakayekuelewa. Ni tatizo la nchi nzima. Hata hao wanaokuwa wa kwanza kitaifa wana shida ya walimu. Ukienda kwenye ikama haijakamilika. Sijui kama ninaeleweka. Kama shule ina walimu watatu, wewe mmoja katika somo lako una A ngapi? Wewe mmoja kwanza, ili uanze kujustify kwamba nina mzigo mzito, lakini mimi somo ninalolimaster hapa ni mathematics, nina A zangu 7. Wewe kwanza, pamoja na kwamba kuna mzigo mzito kwa sababu masomo ni mengi, lakini ule mfano uliouonyesha angalau una A ngapi kwenye matokeo ya watoto? Mie jamani wenzenu, nimeanza kufundisha, nataka niwaambieni historia yangu. Nimeanza kufundisha Complementary Basic Education in Tanzania, COBET, MEMKWA. Nimefundisha MEMKWA ilipokuwa inaanza chini ya UNICEF. Tumetoka hapo nikafundisha primary school. Nikatoka hapo nikafundisha shule za sekondari. Nimetoka hapo nimefundisha vyuo mpaka vyuo vikuu. Nimepita kwenye hiyo channel. Mimi ni mwalimu kweli kweli. Nichotaka nikiseme sio kama walimu hatuna mzigo mzito. Kwanza sio rahisi. Unaweza kumsimamia askari, unaweza kumsimamia mwanajeshi, lakini huwezi kumsimamia mwalimu kama hajaamua la kwake. Sasa nataka niwaambieni. Sasa hapa ndo nitaongea kama mkuu wa wilaya kidogo. Nachotaka niwaambie, fanyeni kadiri mtakavyoweza wanafunzi hawa wafaulu. Nafasi hii hatuitaki. Hilo ndilo mnaloliweza. Nyie mnaweza. Yaani hapa tunahangaika tu.
Lakini walimu nyie ndio mlioshikilia ufaulu wetu, walimu nyie ndio mlioshikilia kufeli kwetu. Mkiamua wanafunzi wanafaulu na sisi tunakuwa wa kwanza. Mkiamua. Amueni sasa. Mimi nataka niwaambieni, amueni. Msipoamua kwa dhati ya mioyo yenu, afisa tarafa atakuja shuleni, atakuja mkaguzi, atakuja kukagua, atakuja na atakagua, ataingia darasani, atasimama mbele, atakuona unavyohangaika na ubao. Akiondoka mambo yatakuwa yale yale. Amueni hilo tu. Kwa tafsiri, kufaulu kwa watoto wetu kunategemea walimu. Maana yake wawe na uwezo wa kujibu maswali. Mzazi hili haliwezi. Ukisema watoto watoro, wanaotoroka sio wote. Wapo watoto ukienda kwenye registrar tutawakuta wana 100% za mahudhurio. Ukisema mimba sio sababu, wangapi wanapata mimba? Ukisema sijui bodaboda wanawasumbua watoto, uongo, hata wa boarding wanafeli. Kwa hiyo nitaka nikiseme hapa, hoja ni moja tu, walimu kuhakikisha watoto wanaweza kujibu mitihani. Ndio hoja ya msingi. Darasa liwepo lisiwepo, pikipiki ziwepo zisiwepo, mwalimu akiamua kwamba nataka watoto wao wafaulu, wanafaulu tu. Sasa walimu, mimi nakuja kwenu, amueni sasa. Tumedhalilika kiasi cha kutosha, tumenyanyasika kiasi cha kutosha. Sasa ni saa ya ukombozi, na anayeweza kutukomboa hapa tulipo ni mwalimu. Huyu mtendaji atatumia pingu, atafanyaje, lakini mwisho wa siku kinachotuathiri sisi, mtoto anapoambiwa tafuta mzingo wa duara lenye kipenyo kizima, hajui. Ndio mwisho wa siku. Mwalimu wa mathematics yupo, mada haziishi, mtoto hajui, haelewi kama hapa natakiwa nifanye pi mara kipenyo, pi d niweze kupata mzingo, hajui. Hajui kama hapa natakiwa nifanye pi r square niweze kupata area ya nusu kipenyo ya duara zima, hajui. Sasa mimi niwaombe walimu, tunawategemea nyinyi, tunajua zipo changamoto, ni changamoto za kinchi. Sisi tunachotakiwa kuwaonyesha kwanza, tu appreciate kazi kubwa inayofanywa na Mheshimiwa Rais ya kuimarisha sekta ya elimu, lakini pili tuwaonyeshe wale ambao kila siku wanakuwa wa kwanza, wanakuwa wa pili, wanakuwa watatu, wana nini? Wana nini cha ziada? Mimi nasema fundisheni sana wakati wote. Sijui kama naeleweka, eh? Fundisheni sana wakati. Sasa usiniulize wakati wa likizo, mimi nimesema fundisheni sana wakati wote. Usije ukasema mkuu wa wilaya amesema tufundishe wakati wa likizo. Mimi nimesema fundisheni sana wakati wote. Akili za kuambia changana zako. Umeelewa vizuri, eh? Sisi tunataka watoto wafaulu hapa. Na kuwafaulisha watoto ni nyie. Mzazi hana uwezo wa kumwambia mwanafunzi 2 jumlisha 2 sawa sawa na 4. Hawezi.